Nepal protest, Nepal protest. Kama hujasearch hiyo kitu, enda pale kwa bao search Nepal protest uone. Hiyo imevunja the world record. Hmm? Hii ndo the major saizi major news all over the world inaongelewa.
Kama juu.
So kuna hii protest imekuwa ina happen kwa the country inaitwa Nepal. Na so hiyo protest imekuwa kubwa, yani imekuwa ya ajabu. Hii ya Kenya, hata ya Gen Z ya Kenya inakuanga tu sijui ni mtoto yake, yani ni mtoto ama sijui mimba yake. So hii protest, hii maandamano ya Nepal imekuwa kubwa kiasi kwamba wameenda wakaingia mpaka wakachoma the parliament, wakaenda wakachoma mpaka State House ya kwao huko hivyo. Na usisahau, yani kitu yenye imeshangaisha watu, mpaka president ambaye ni minister huko anaongozwanga na minister amekuja kurescuiwa na ndege.
Ndio.
Ndege ya wanajeshi ndio imekuja ikamrescue, ikamtolea juu ya mabati, ikampeperusha, ikamhamisha kwa nchi.
Sio hapa kitambo.
Na akiwa kwa hiyo nchi ingine bado imembidi afanye nini? Aresign, aite breaking news kwa hiyo nchi na atangaze kwamba ameresign ndo at least maandamano iishe huko kwao, kwa sababu hiyo maandamano ya pale Nepal imekuwa unstoppable kiasi kwamba hadi polisi wenyewe waliamua kuinua mikono na kutoroka, kwa sababu hao watu walijitokeza, kila mtu, yani wamama kwa watoto kwa wazee, watu wote walitoka kwa manyumba wakaenda kuprotect, kuandamana.
Unakunywa? Mimi nitakunywa maziwa. Unakunywa maziwa.
Yani the city ili crowd watu tupu, hakuna hata magari zilikuwa, magari zenye zilikuwa zinapatikana zilikuwa zinaashwa moto vibaya sana. Hiyo ndo the, yani imesemekana ndo the maandamano ijaionekana in the world history. Guys, kama hujaiona enda hapo, na kama umeiona kwa comment section, kama hujaiona enda pale tu search uone Nepal protest venye imekuwa.